Huyu mtu anafanya nini kwenye kamati kuu? Huyu ni msaliti. Nikajiuliza maswali mengi sana. Hivi kwa sababu tu Julius Mwita alionekana kuwepo kwenye uongozi wa chama uliopita uliokuwa unaongozwa na Freeman Mbowe, huyu mtu amekuwa mbaya kiasi hicho? Huyu mtu amekuwa mbaya kiasi hicho? Wakazungumza mengi sana Twitter, Clubhouse, kwenye magrupu ya WhatsApp, wengine wakajikusanya wakatengeneza petition kwamba hawamtaki Julius Mwita kwenye vikao vya kamati kuu. Kwa hiyo nataka watu wajue kwamba Julius Mwita hajaondolewa kwa sababu eti anapinga no reform no election. Mwita ameondolewa kwa sababu imesemwa kwamba huyu ni mtu mbaya sana, na ubaya wa Mwita hakuna anayeweza kusema. Yako mengi yanazungumzwa ambayo hayana ushahidi. Mojawapo ni kwamba Mwita aliharibu chaguzi za chama, chaguzi ambazo zimewaweka wengine madarakani leo, lakini zinasemwa kwamba Mwita aliharibu chaguzi za chama, na hakuna hata mtu mmoja anayeweza kutoka akasema kwamba hizi chaguzi zilizoharibiwa ni zipi. Na for your information, yuko mtu mwingine atafukuzwa hivi karibuni kwa sababu ya chuki tu hizi hizi. Yuko mtu mwingine atafukuzwa, sitaki kumtaja leo, lakini yuko. Habari hii wiki haiishi, utasikia naye amefukuzwa. Labda baada ya mimi kusema leo wanaweza wakamspare spare kidogo.